Hello, hello my good people. My good name is Brenda Neema na siku ya leo niko na beautiful lady over here na niko na a gentleman over here. So sijui kama watajitambulisha ama wanataka niwatambulishe, lakini naona vyema kabisa ni wao wenyewe wajitambulishe.
Unaje ukatutambulisha wewe?
Jitambulishe wewe mwenyewe. Unaitwa nani?
Yeye ndo yuwajijua.
Wajijua vizuri. Naweza sema kule labda waitwa mtu fulani, na labda hilo si jina ambalo wataka watazamaji walisikie.
Mm. Ah, kwa majina mimi naitwa Moses Muye. Mm.
Wewe ni mtu mzima nakuona.
Babake mtu.
Eh,
Unaona?
Sasa siwaona.
ndo vizuri.
Eh, ndio hivyo babake mtu.
Sikuwa najua, labda ulikuwa hutaki ni watu wajue kwamba uko na mtu, uko na mtoto.
That's nice.
Mwenzangu
Mimi naitwa Riadha. Mimi sina mtoto.
Riadha. Muye, Riadha.
Naam.
Aha.
Nataka tu nikuulize swali mimi.
Mm.
Mhm.
Wajua, najua nyote hapa mna mahusiano. Mko kwenye mahusiano?
Kabisa.
Uko kwenye mahusiano? Ambia umati pale unakuangalia uko kwenye mahusiano.
Eh, swali gumu kweli.
Kwa nini uko kwenye mahusiano?
Wasema umati utajua.
Eh? Swali gumu sana eh?
Kivipi?
Ah, kwa sasa hilo ni nasema ni wazungu wanasema ni private.
Private.
Oh.
Private. Kwa hivyo maisha,
Mko kwa private relationship.
Ndo hawa, ndo hawa.
sijasema private relationship, nimesema kwa sasa it's private. Sasa mbona ni expose saizi? Bado mapema pengine sana.
Mkeo kule ya kusikiliza ujue.
Mke wangu
Sasa utaki kumexpose na tayari ana mtoto wako mwenyewe.
Shanga mie.
sasa mtoto tuachane nayo mambo. Hebu tuongelee vitu zimetuleta hapa Brenda.
Eh?
Mbona unataka kuingilia maisha yangu sasa?
Mimi nimekuuliza kama uko kwenye mahusiano ukasema uko kwenye mahusiano.
Mm. Eh, lakini yeah, private
Yuko kwenye private
Private relationship.
I'm not exposing that now.
Sasa wewe niambie, wewe unajuaje kwamba huyo mpenzi wako wewe ulionayo yakupenda?
na umemweka
Kwa
Na umemweka private.
private.
kuwa ni Sasa nikimweka public ndo nitajua ananipenda.
Kama wapenda mtu,
Sasa si yeye pia atakuweka public. Keep your relationship public ndio mtu atajua kwamba mtu fulani yanipenda.
Ah, ah, eh, ah, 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 ah. Ah, Brenda
utajua mtu fulani amechukuliwa tu.
hapo sasa mnanidanganya.
Itakuwa sasa labda ukiweka mtu wako public, mtu mwingine anasema huyu dem mbona mimi ni amdate.
Mm.
Ama ataku inbox akwambie.
Lakini sasa lakini ukimweka private, unajua kuna sababu zake kwa nini mtu unamweka private. Sawa sawa.
Sababu ya kwanza.
Mahusiano si lazima unaya expose kila mtu anajua sijui, hapana.
Aya.
Keep your things private. Sawa sawa.
Aya, tupe
Ngoja.
Yeye si ni mke wako na mnapendana ama ni demu wako vile mnasema sijui boyfriend girlfriend, si mnapendana.
Ngoja mimi nikwambie.
Yeye anakupenda na wewe unampenda na mnaishi vizuri. Haja gani ya kuwa tu expose kwa umati kwa watu sijui huyu ndo si lazima.
Sasa ameacha nikwambie.
Wacha watu wenyewe wajue, wenyewe wajue.
watu watajuaje?
Wasipojua sasa kwani lazima tuwatangazie?
Ngoja basi mimi nikwambie Muye.
Kwa hivyo mnajaribu tuwatangazie ama nini?
Wajua mimi nishaikuwa kwenye mahusiano for more than 4 years.
Eh,
Ah.
Nimeweka mtu private, kumbe yeye ashaoa, ashaolewa kule.
eh.
Mahusiano yangu yako private.
Ah.
Ah, basi wewe hukuwa serious wewe. Sikiza nikwambie.
Kivipi? Mimi namweka private.
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Alikuwa na mtoto.
Alikuwa na mtoto.
Unakaaje? Unakaaje? Asikiza, wewe makosa yako ulifanya ni kuwa ulikaa na yule mtu bila kujua kwamba bila kumjua kwao, bila kujua anaishi wapi, pengine ndio umekaa. Lakini kama ungemfuatilia vizuri, ndo kwanza kabla uingie kwa mahusiano serious, wewe mwenyewe afaa ukuwe umejua huyu mtu kwao vizuri, ujue kwao uko vipi, familia yao. Lakini wewe unajiingiza tu kama sababu angalia anakupenda kupenda, ndio utapata hivyo at the end of it. Lakini kusema ati ni private haimaanishi eti basi eti watu wa karibu, lazima kuna watu watajua, wale wenye wanawaona it's normal.
Ah.
Lakini si eti unataka kuexpose kwa kila mtu kwa nani, hiyo ndio kitu najaribu kumaanisha.
Utaki achukuliwe
Sawa.
Muye, mimi nishaipelekwa paka kwa wazazi, lakini kumbuka wazazi wa
kumexpose.
Eh, eh.
huyu mvulana wanamjua sana mtoto wao na wakaniweka kwenye giza.
Ah.
Unapata? Mimi niko kwenye mahusiano, najua niko kwenye mahusiano na mwenzangu, lakini
Mm, mm.
Umepelekwa kwa wazazi, wajua wewe ndo kusema.
Basi sasa wewe hapo ulikuwa sasa mm.
imagine na ananiambiaje? Babe, naomba hii relationship tu keep private kiasi
Ah.
Eh.
juu ya personal sijui issues sijui nini. Mimi najua mimi mwenzako napendwa vizuri.
Ah, wajua wewe peke yako.
Sasa wewe ulichezwa, wewe ulichezwa live. Eh, na wewe ni kama ulikuwa umependa.
Kutambulishwa kwa wazazi si kitu jamani.
Ah, sio kitu tena.
Mm, okay, sawa. Sawa,
Sio kitu kabisa.
Watu hutambulishana na wakaachana.
lakini pia si vizuri kuwekana public mahusiano ni hiyo. Sasa lazima kuwekana public, sijui kuna mnaekana public. Hivi ndo kuna vitu zingine zinawatokea zinawapata kwa sababu gani? Ya kuwa mnaweka vitu public sana. Shida shida zingine zinajitokeza pale, unapata unaona?
Mweza pigwa.
So kuna vitu vingi sana ambazo zinaweza kutukuta ukiweka mahusiano yako public kwa umati, kila mtu anajua ujue yule ako na mtoto na pengine familia yenyewe bado mchanga. Kuna watu wengi kule nje anaona mna progress vile, anasema eh, hapana bana, pale pale napatamani Brenda.
Mm. Ah, lazima waende kwa mganga.
Kuna mtu wewe, acha nikwambie Brenda, Riadha,
Natamani.
Ah.
kuna mtu anakuangalia hivi, uko na mtu wako unasema eh, ile ngoma si ningeipata mimi ile. Eh?
Unaona sasa?
Mm.
Sasa the more unazidi kufanya vitu kama zile kujiexpose, kuna vijicho, kuna vitu vingi sana, sawa?
Kuna mtu weza kuendea kwa mzee baba mchawi.
Unaona? Sawa sawa. Alafu wengine
Wewe Riadha hujawahi tendwa wewe.
Ah, we.
unatengenezwa vizuri sana. Wajipata hata unapata mtu pengine mlikuwa mnapenda vizuri, amekorogeka kidogo tu kule, ameonyesha mtu hata pengine hana kitu, lakini anafanya inadi kabisa, yani
Mm.
Mimi
anatafuta hata pesa kama atapata wapi, lakini ili akufurahishe. Bwana, umeona kile chombo kisafi. Na nyinyi wanawake siku hizi mkiona pesa
atakopa mihela,
Ah, sisi tukiona
kidogo
atakopa bank.
pesa basi naye.
mnapotea. Hmm?
Ah, wewe mimi sipotezi na pesa kabisa.
Wapotezi na pesa wewe.
Ah, ah, ah.
Hujaziona, hujaziona.
Nimeziona, nimeziona.
Hujaziona, hujaziona.
Mi mwenyewe nina pesa.
Haya.
Mm.
Mi mwenyewe nina pesa zangu, mbona?
Ah ah, ah ah.
Thank you.
Uko na pesa?
Mm.
Ah,
Ah ah.
Mwanamke ukiwa na pesa basi naye.
ah, eh.
Mambo mengine hakubabaishi.
Au sishobokei pesa ati nione
Tunaona wale wenye pesa kama
Ah.
mvulana na pesa ni nakimbia.
Shoboki.
hapana.
Aka.
Mimi ni yule mtu mwenye nikishaitwa date na mwanamume wangu nabeba na pesa zangu extra, hujui pale kutatokea nini.
Kama kuna watu wanakuwa
Maana wewe weza enda ukaenda expensive hotel kumbe ambeba kimia.
Sasa ni wewe, lakini kikuja kwa wanawake they're very weak sana wakiona pesa.
Not all,
Exactly.
Wakiona pesa they're very, I see it, no,
most of them.
Ah, tukiwa na pesa za
not all,
Kila
watu ama
not all. Ukiona pesa you are very weak. You can do anything.
za wanaume ama ni zangu?
Very weak. Ukiona pesa you are very weak. Hapo ndo inakuanga escaping point ya mtu. Hapo hata mtu kama mnapendana kwambia mnaachana tu bila sababu, kumbe
Sasa
Umepata mtu wa pesa, mbaba,
alipata mwenye ana drive range, wewe ulikuwa unampeleka na pikipiki.
pikipiki, usipandishe mrembo bodaboda.
Unaona sasa? Na hapa ndo unapata mnachitiwa, mnachitiana pale ndani na hamjui.
eh. Mhm. Mm.
Hamjui kwa sababu gani? Sasa wewe hivi Brandon, nikuulize, unaweza juaje mtu wako anakucheat ama kucheat?
Mm. Mtu wangu nitajuaje kama ananicheat ama hanicheat?
Pengine tuzungumze tu hilo swali sasa.
Mimi mtu wangu mimi huwa najua kama amenicheat.
Eh.
Naona.
Mm.
Namuona labda amebadilika badilika. Alafu mtu wangu ule ukishajua mimi mtu wangu mimi personal najua kama amenicheat yababaika.
Mm. Sasa
Na ataongea mwenyewe, babe, mimi nimefanya hivi na hivi. Atababaika. Hmm?
Atuambie dalili gani ambazo unafanya mpaka uje amekucheat? Dalili gani pengine unaweza tupatia, utajuaje kweli uje huyu mtu ananipenda ama hanipendi au pengine anakucheat?
Dalili gani ambazo anazionesha
Mwana, mimi mwanamume wangu najua hanipendi kama labda amenibadilikia.
ama pengine ashakucheat?
Kuna vitu vyenye huwa yafanya labda nikiwa na yeye ataanza kubadilisha.
Sasa hizo vitu ndio tunataka kujua.
Au hizo vitu zenye huwa yanifanyia.
Mm.
Kwa mfano sometimes weza mimi my boyfriend yangu most of the times yeye apenda kunipeleka ma out. Hmm? Mwanzo saizi unajua niko kwenye long distance relationship.
Mm.
So akishafika huku the first thing, babe, uko wapi?
Mm.
Hmm? Nataka kuona, nataka tuende mahali. Kuna mahali kwenye watu tunaenda specific. Hmm? Sasa hii siwezi, bado hajanionyesha kuwa hanipendi juu hakuna siku ashaikosa.
Mm.
Lakini hiyo siku yenye atakosa, utajua hapa mambo yamechemka, mambo mabaya.
Ah.
Hmm?
Na acha niwaambie mimi sahii siko kwa mahusiano.
Mm. Mm. Hauko kwa mahusiano, lakini
Jamani, nyuka
Jeraha subiri
ushaikuwa kwa
subiri lipone.
lipone. Na jeraha mimi.
wasema lilikupata wewe,
Mhm.
Ah,
kilikuramba.
Ulimkuta.
Hebu tuambie wewe kama uko na
nyinyi wanaume, nyinyi wanaume nyinyi.
sema sisi wanaume, sema yeye mwanaume, sema yeye mwanaume, sema sisi wanaume.
Lazima tulikuwa
Ulifanywa nini pengine? Maana ni kama wewe kilikupata.
mimi nakwambia mapenzi shikamoo, sirudii tena.
Marahaba.
Yaani sirudii.
Kunguru atakalishwa nyumbani.
Hmm? Asema ulichitiwa ama?
Ah.
Hmm?
Lakini nilikuwa nimekuwa kwa closet, sijui.
Mm.
Yaani uko mahali uko in the dark, huelewi nini kilifanyika.
Mm. Ulimshika ama alikuwa na dalili ambazo zilikuonyesha kuwa anakucheat?
Nakwambia siku moja nilikuwa ninakaa pale kwetu, kidogo kidogo nasikia simu hii, nikasema mbona hii ni namba yanipigia?
Mm. Mm.
Nasikia ulikuwa wafanya nini kwangu?
Ha?
Ah ah. Nashangaa,
Sauti ya mwanamke.
Mwanamke.
nashangaa kwako vipi? Na wajaribu kumwambia kwako vipi, mimi nilikuwa nafanya nini kwako?
Ewe.
Baba si ndo kanihitajia, nilikuona naona picha zako kwangu wewe na mume wangu. Namwambia ke mume wako nini? Si ndo kaniambia bana, huyo naye ni mume wangu mimi na tuna mtoto.
Mm. Ni mme wangu mimi wa ndoa. Ha! Mapenzi koma.
Na uko sure walikuwa wanakaa pamoja ama?
Eko juzi ametoa wimbo wa moyo koma, endelea tu kusukuma damu. Unajua? Acha moyo uendelee kusukuma damu, mapenzi shikamo.
Ah, mimi wangu wasukuma tu. Mimi wangu wasukuma.
Mm.
Moyo wako tu wasukuma damu.
Lakini ulikuwa wauliza wajuaje kama mwanamme
Unaweza juaje anakupenda ama anakucheat au pengine
ona mwanamme akikupenda atakupatia ile assurance kwamba wewe ni wangu, wewe nakupenda.
Wewe alikuwa ya kuonyesha nini wewe mwanamume wako?
Assurance gani? Unajua assurance si kwa maneno tu. Kwa hivyo wewe mwanamume wako akikwambia anakupenda, akikuassure kwa maneno, wewe unaridhika.
Ah ah, si ile kwa maneno peke yake, ile ya kupeleka out. Yaani yofanya kila kitu ndo tuone.
Lakini hata wababa wanapeleka watu out.
Ah, wewe umesema wa baba, sisi tunasema wa boyfriend zetu.
Eh, najua. Lakini wa baba ni rare. Wajua mbaba huwa wamwambia anataka kwenda mahali yokurushia pesa. Kwa sababu hataki kuonekana kule na bibi yake.
Ya, yako hivyo. Mm.
Lakini sasa huu ni yeye wataka aonekane na wewe, yakupatia attention, yani kila mahali yuko kazini, lakini akipata ile time 5 minutes, babe, I'm checking up on you, nini nini.
Mm. Very proud of you. Ashapiga babe. Mm.
Lakini wakati vile vitu vinaanza kupungua, you're not getting that time, upati hiyo attention yake alikuwa yakupatia, ujue hapa vitu vimeenda mrama.
Mm. Mm. Mambo yanachemka.
Jua hapa kuna mchezo unaendelea hapa.
Hapa kuna mwenzangu, lazima hapa kuna mwenzangu yavipata.
Siko peke yangu.
Unapendwaje wewe?
We mwenyewe wajua.
Mimi?
Hizo zenye twawapea hapo ndo mnazofanya.
Mimi.
Eh, ah, oh, huyu ni bwana
Sasa mbona mnaniingilia mimi ni kama ambaye mimi
Ah, wewe
bwana.
si we sina kitu hapo, sina kitu.
ni bwana ya mtu wajua bwana, ushafanya
Mconfirm.
Ah, ah, si useme sasa hivi Arabi.
Si bwana mtu, sina kitu hapa. Mna confirm.
I'm engaged.
Ah, si wewe.
Wasema wataka kwenda naye sasa hivi.
Uko tayari? Eh?
Niko tayari kwa ndoa.
Uko tayari?
Mm.
Wewe unaweza nipiga kitu kingine kali sana.
Ah, ah, wewe sema wataka mwanamke akufanyie nini ndo ujue huyu mwanamke wanipenda.
Eh? Ah, mimi unajua kama mwanamke anakupenda. Kama mwanamke anakupenda, cha kwanza huwa inakuwa nadra sana mwanamke
Mm. Mm. Mm.
kukosa kukutafuta.
Mhm.
Mhm.
Mwanamke ni mtu ambaye kama anakupenda lazima atakutafuta.
Atapiga simu kila saa.
Atapiga simu.
Hata akijua uko kazini, uko wapi, lazima atakutafuta.
Mm. Anajua huyo.
Huyo ni mwanamke.
Huyo anajua.
Huyo huwa yakupigia.
Huyo wanakupigia, si ndio?
Nani?
Wanapiga simu.
Huyo mama wa watoto.
Tusikizane. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Mhm.
Hata ukiwa wapi lazima atakutafuta.
Mm.
Atakusumbua yani.
Mhm.
Ukiona mwanamke ameacha usumbufu wa kutafuta kwa simu, kukujulia hali kila wakati, ujue kuna mtu mwingine anampatia ile attention yenye wewe hakupatii.
Mm.
Mm.
Sawa? Si ukiona mwanamke wako wewe, na naongea na nyinyi pia, ukiona mwanamke wako ama hata si mwanamke, hata wanaume pia, ukiona hakupatii ile attention inafaa, ujue hapa hapana.
Inafaa. Mhm. Mm.
Hapa kuna mchezo umeanza kuchezwa.
Kucheza.
Kitu ingine. Hii si kwa wanawake wote na si kwa wanaume wote, lakini ni kitu ambayo nimeangalia na kina ukweli.
Mm.
Mwanamke wako akiwa akona tabia sana ya kukuombaomba pesa sana sana, kila wakati anakuomba. Si ile kuna zile unajua huyu hakuna shida mahali, acha nimsaidie, tuende out, babe chukua hii credo. Lakini ukiona yeye ni mtu wa kukuomba pesa kila wakati, my sister, my brother,
Mm. Nao ndo wale sasa kuomba pesa.
Run.
run, run, run for your life.
Run for your life. Murife, Murife.
Don't ever usiwahi huyo akupendi, anakutumia na pengine hata kuna akona jamaa lake ama demu wake huko, waenda kutumia zote.
Wanaenda kutumia zile pesa.
So never entertain that.
Mm.
Mwanamke anakupenda yeye mwenyewe, anaweza kuwa na shida na hata asicommunicate in advance. Mpaka pengine amebanika ndio communicate.
Ile imeshindikana.
Lakini kama wewe pia ni mwanaume ama ni mwanamke understanding, utaona na Brenda, kama mwanamke wako hana pesa na mnajuana vizuri, pengine kuna shida, utajua lazima na utamsaidia.
Nitajua mwanamume wangu kama ana pesa.
Lakini yule mwenye hata hujaona kuna shida yote, ashakuitisha pesa leo, kesho, kesho kutwa, wiki, na hamjaoana, hamkai pamoja, ajua huyo hizo pesa kuna mahali kwingine anaenda kuzitumia.
Yazitumia.
Yoziwekeza kwenye yule mwanamume wake mwingine.
Kitu kingine, ukipata mwanamke wako ama mume wako bado anapeana namba za simu kwa kila mtu, kwa watu wengi, ama hata si kila mtu, lakini anapeana namba ovyo ovyo, jua hajapata mtu sahihi kwa maisha yake.
Kwa kila mtu, imagine. Like how? Mhm. Bado anatafuta.
Bado ana hanya,
Bado anatafuta, bado anatafuta.
Bado anatafuta.
anaonja mboga.
So pengine kuna wewe Brenda, Riadha, kuna wewe hata pengine mnakaa nyote, kuna wale ma boyfriend ma girlfriend wanaamua tukae pamoja. Lakini pengine kuna wewe, lakini ukiangalia simu yake kila wakati, ametextiwa hi, vipi? New number kila wakati. Save ni mtu fulani. Jua hajapata yule mtu sahihi ambaye anamtafuta.
Bado anaonja chumvi bwana.
Lakini kama ukipata mwanamke ambaye hapeani namba ovyo ovyo, ama mwanaume mwenye hana hiyo tabia ya kupeana namba ovyo ovyo, jua kitu kimoja kwamba huyu ameshaamua ni mimi.
Mm.
Ameshaamua ni mimi.
So hicho ni kitu cha tatu nafojua kwa mwana, hata si kwa mwanamke, kwa mwanamke, kwa mwanaume. Kama unajua watakujua hapa huyu si mtu sahihi kwangu, anakucheat ama anakuchezea, utapata amepea namba huku, amepea namba kule, kesho kutwa sijui twende sherehe sijui wapi, to those new numbers na anawa entertain.
Mm.
Unaona? Kitu ingine inahusiana hii kuombwa namba bado unapata anatafutwa kwa messages. Unajua kuna zile text mtaongea tu normal na mtu aelewa, lakini kuna zile napata kabisa anaongea na the opposite gender na they are like
Wana flirt.
wana vibe, siku flirt, wana vibe vibaya sana.
Mm.
Ah, Brenda, Rialda, run, run, run.
Mm. Run. Run for your life. Mm.
Huyo ujue ni mtu bado anasaka.
Huyo.
As long hata kama ni mtu, aweza kuwa ni mtu mwenye unajua. Mimi nini kisha ni ramba in that process.
Mm.
Mtu wangu naona kabisa huyu, huyu ni mtu hata anajua huyu.
Ah, yani.
They are talking to ile wana vibe, unajua mtu tu najua huyu ni mtu fulani, aliniambia ni mtu fulani.
Mm.
Unaona? Unajua mimi nishawahi fanywa mpumbavu kabisa mpaka kuna siku naona simu naona chat za kijinga jinga kabisa, huyu mtu lazima ananicheat, ni kama ananicheat.
Anakucheat.
Lakini kuangalia hivi lile jina ni la mwanamke.
Mm. Ah.
Mm.
Kumuuliza hivi na zile chats, I felt like huyu ni mwanamke kweli, juu tu anaita. Unajua wasichana sometimes wanaitanga sweetheart nini.
Mm, eh.
Eh.
So mimi nika assume ni mwanamke, lakini akaja wakaja ile ni kama nilicut juu kama leo anafuatilia sana, wakakata zile conversation.
Vitu vya kawaida.
After some time sasa, after ile sasa nimeamua nyewe huyu ni kama ananichezea, acha mimi nijitoe.
Nishike simu ya baby baby. Jitoe.
Jitoe.
Kulikuwa na some misunderstanding, mimi nikajitoa. Si huyo ndo alikuwa mtu wake sasa. Au huyo ndo alichip in pap, ndo nashangaa.
Ah.
So kumbe hakuwa mwana, si hata alikuwa anangoja chance.
Alikuwa yongoja chance.
Mm.
It's like alikuwa hakuwa mwanamke na
Hakuwa mwanamke, ilikuwa mwanamume.
Ndo zile.
alikuwa tayari kabla mimi.
Mm.
So ni kama alikuwa tu anacheza chini chini ya maji, unaona?
Ah. Mm. Mm.
Oh.
Mi sina habari.
Wewe ulikuwa kitega uchumi.
So ukiona mwanamke huko na hizo tabia wana vibe na mtu, si hata kuflirt, ajua wewe just run for your life.
Run for your life tafadhali.
So mwanamke kama anakupenda, you should do the opposite of that. Na mwanaume kama anakupenda, you should do the opposite of that.
Mm.
So bana tumekapitia pia sisi. So tunaelewa haya mambo.
Lakini wanaume wa siku hizi pia nyi nani?
Kwani useme wanawake?
Nataka eh? Amba nawaingililia. Mimi naongelea kuhusu uliona relationship yangu yenye iliyopita. Nilimpa mwanamume wangu mimi namba ya kazini yangu msichana.
Mm. Ah, mbona ulimpa sasa?
Ah, pole pole.
Wakati huo kazini yangu alikuwa amfiliwa na mamake.
Mm.
Sasa mi na trust sana boyfriend yangu, nikachukua namba ya kazini yangu nikampa boyfriend. Amba ndo boyfriend yangu ni ule mtu mwenye anapeana ma advices ilikuwako psychologically sijui nini.
Ah, eh.
Wanajiita psychist.
Nikachukua namba nikapeana. Baba we. Kumbe ndo napeana bibi.
Au sio?
Eh? Nilipeana bibi haswa
Alipewa ushauri mpaka wa ndoa.
mpaka akaingia ndani.
Mpaka.
Akapewa ushauri wa ndoa kabisa.
Ah, akapewa mpaka ushauri mpaka wa ndani. Ndo nkatokwa hivyo.
Ah, ah.
Kwa hivyo mpaka saizi nataka kusema uliachwa kaenda kwa kazini yako.
Nikapitia, nikapitia. Eh?
Na saizi bado muongea na huyo,
Niliachwa mimi akachukua.
Akaenda kwa kazini. Na we
Eh.
na bado muongea na huyo kazi,
we are sorry, we are sorry. We are sorry, we are sorry bana.
na bado huyo kazini yenu muongea.
Kazini yangu tuna vibe vibaya sana.
Naongea tu vizuri. Yeye alijua ama hakujua pengine?
Alijua, maanake alikuwa anajua ule ni boyfriend yangu.
Ah,
So nilimwambia mimi na huyu.
karada naweza pita na yeye.
Sasa unaona unalaumu wanaume.
So unajua boyfriend yangu aliniambiaje?
Mm.
Boyfriend yangu aliniambiaje? Hiyo wakati nilikuwa nimeenda kumtembelea kwake.
Mm.
Akaniambia, wewe utasikiaje ukijua kazini yako labda yanitongoza mimi? Mimi nikasema "Ah, haezi nayo yule."
Mm.
Kumbe walikuwa washaanza, lakini mimi nafanya kwamba kimafumbo fumbo.
Sasa
Mm.
Utajuaje kwamba nani ukitafeel vipi kazini yako ukijua kazini yako kwamba mimi yanitaka? Nikamwambia "Ah, kazini yangu namwamini hawezi fanya hivyo." Siku nyingine hapa akawa ananiambia basi kazini yako ameniita sweetheart. Nikamwambia wadanganya, unataka tu kunikosanisha na kazini yangu.
Ah. Eh.
Ah, kiliniramba.
Basi kazi yako hapo ndo alikuwa na makosa.
Kiliniramba.
Hapo inaonyesha, alafu unalaumu wanaume hapa kabisa,
Eh, kwa sababu yeye alikuwa yajua kabisa.
Eh.
na kumbe nyinyi wanawake wenyewe ndio mnajipeleka. Hapo atakusema yeye alikuwa no, alijua.
Unajua the worst thing ilikuwa nini?
Mm.
Nimetoka zangu kazini. Hiyo wakati nilikuwa bado naishi peke yangu.
Mm.
Nimetoka, wamezoea narudi nyumbani. Huyo boyfriend yangu alikuwa ishi Nairobi. Hiyo siku akasema acha nikamtembelee baby wangu. Kumbe si baby mimi jamani.
Mm.
Na rent nyumba mimi naishi na kazini yangu. Kazini yangu bado yasoma. Yaani hiyo niangalia pale najua. Lakini huo ndio ukweli. Kazini yangu bado yasoma.
Boyfriend yangu akaja akanitembelea, wanajua natoka kazini around saa 2 usiku hapo. Hiyo siku nikatoka mapema saa 10. Nilichokiona ndani ya nyumba.
Ghafla bin vu.
Ah.
Nilichokiona ndani ya nyumba kwangu, kwa kitanda
Kwako kwenye
Ulimuona?
changu ninayolipia renti mimi.
Ah.
eh? Na wewe ulianzaje kukaa kwako na boy wako? Ama ni
Ah, ah,
Alikuwa amekuja
wewe kazini yako?
alikuwa yuwakaa na kazini yake.
nitembelea, mimi nakaa na kazini yangu.
Oh.
Sasa alikuwa amekuja kunitembelea pale nyumbani,
Ah, ah.
Subhanallah.
kwa nyumba yenye mimi nalipa rent, kwa kitanda changu.
Hii imeenda.
Ewe. Hmm?
Kwa kitanda changu.
Sasa hapo msilaumu wanaume, hapo msilaumu wanaume. Kaka hana makosa.
Tulaumu nani? Hisia
Ah, ah,
Mwenye makosa
zimemdanganya ama nini?
makosa ni kwa wote.
ni kazini yako. Lakini mwenye makosa makubwa hapa ni huyu dadako.
Makosa wote, makosa wote. Wewe umejua kazini yangu, wewe umejua kazini yangu ya kutaka wewe.
Sawa, wote wana makosa.
Eh?
Alikwambia ukachukulia jokes.
Kamwamini.
Ah.
Alikwambia. Sasa alikwambia. Sasa kama sasa niambie Brenda, alikwambia huyu mtu alikupenda kweli.
Alikuwa alert na mapema.
Kama alikwambia na wewe ukachukulia jokes, akwambia mara ya pili ukachukulia jokes. Na pale pengine alikuwa amekuja kutembelea wewe kweli. Haya, amefika kwa nyumba hauko, ni yule msichana ndo ako pale kazini yako. Haya, ameonyeshwa vitu wewe atakataa. Eh?
Ah, ah, lakini nyinyi pia mwafaa muwe na ile waitwa self control.
Brenda. Nini? Pengine angepiga kelele akasema hapa nataka kubakwa.
Mwafaa muwe na ile self control.
Na pengine alimtishia, azikuwa alimtishia, akamwambia basi usipofanya hivi naja kusema na
Uh-uh. Hapo unaona makosa ni wote, kwa sababu huyo msichana alikuwa yajua huu ni boyfriend yake kazini yangu, na pia huyo mvulana alikuwa yajua huu ni kazini yake girlfriend yangu.
Huyu ni wa
Sasa wote wenye makosa.
Wote wana makosa
Mm.
Mimi naona hapa mwenye makosa ni huyo msichana kabisa.
kabisa. Kivipi?
Kila siku mwanaume atajitetea.
Eh?
Kila siku mwanaume hawezi kosa sababu bwana.
Sikujitetea. Za kuwa hata pale ndani aliambiwa wewe ukipiga kelele hapo ukinikataza naja kusema na Brenda. Eh? Naja kusema na dadangu.
Ah, ndo upeane.
Sasa atafanyaje?
Wana mimi
Si umwambie njoo useme, njoo useme, njoo umwambie.
Hata anaweza piga kelele, anaweza piga kelele pale ndani aka
Na mimi nitamwambia alikuwa yuwataka, mimi nikakataa.
kataa eh.
ni wanaume wangapi wameenda kotini, wamefungwa?
Ama toka kwa hiyo nyumba uende zako, alafu anipigia simu ananiambia babe, yule kazini yako basi anafanya hivi na hivi.
Eh, mi nikatoka nkaenda.
Mimi ndio nitajua nitapambana naye vipi
Sasa
Eh,
nirudi nyumbani.
now that's the worst part of women. Hiyo ni kitu kingine nimegundua. Wanawake mazee kuamini kitu kama hiyo ni ngumu sana. Sawa? Ni very less sana wataamini kitu kama hiyo.
Kwani hizi simu ni za kazi gani hizi simu?
Unaweza mwambia ndiyo sawa, naweza piga
huwezi rekodi hata
Huwezi rekodi.
simu arekod nini na pengine ni ghafla.
sauti.
Ah, wapi wewe usiniambie bwana.
Eh? Kwa hivyo nyinyi haja yenu mtaka kuingilia wanaume, hapana.
Hao wanaorekodi simu wanadungwa visu huko waga yote mwamepata wapi?
Mna cheat. Sasa nikwambie, mbona arekodi kisu? Mbona arekodi adungwe kisu? Kwa sababu anaweza fanya hiyo kitu, atakurekodi, ameonekana, ikawa shida. Ambiwa ukifanya kitu najifanya hivi. Unajua kuna kingine pia anaweza kutishia kabisa, ameshika kisu nakwambia anaweza jifanya kitu kibaya hapa. Ufanyaje Brenda
Ah.
Kama wajua kabisa shida ya wanaume ni shida ya wanawake ni kutoamini,
kama ni wewe?
Na
then do the necessary.
Which necessary?
mbona
Have enough evidence.
ngojea,
Sasa evidence atatoa wapi na ni ghafla?
Record.
mbona yule wasema yule boyfriend yako alikuja kukutembelea, pia kazini yako akaja kukutembelea.
Kazi yake alikuwa anakaa hapo na yeye.
Kazini yangu naishi na yeye.
Yule mvulana alipo angegundua, ah, huyu yuko peke yake, girlfriend yangu ameenda, acha pia mimi nitoke, nitarudi jioni akirudi.
Halafu isitoshe alikuwa tayari yaona hizo nanio, hizo venye kazini yangu akimtext sweetheart alikuwa yasiona.
Lakini yeye anajua.
Eh, angejua kabisa hii nikibaki hapa mimi na yeye italeta shida,
Unaona? Ehe.
Lakini yeye anajua kabisa, anajua kabisa yeye kuwa hapa mimi niko na shemegi hapa, yana shida.
kutakuwa na shida. Ah, ah, ah.
Ah, kuna kitu kama hicho. Kama shemeji yako akuchukulii kama shemeji wafanya nini pale?
Hakuna kitu kama hiyo. Mm.
Toka.
Sasa wewe Brenda,
Na wewe mwenyewe wajua huyu anichukulii kama shemegi wanitaka.
Naona hapo kidogo mnajaribu kutuwekelea sisi wanaume, ama sisi ndo tuna cheat.
Atuwekelei, hiyo ndo ukweli wa mambo.
Sisi ndo tuna cheat sisi, mnataka kusema hivi.
Haya bana Moi. Acha sisi tukamalizie hapa. Mambo mengine tutayaongelelea episode ama wale watazamaji wetu pale watatuambia ni nini.
Watu waambie ni nini ambacho kinaweza fanya ujue mwanaume wako
Mwanamume wako ama mwanamke wako.
Ama mwanamke wako anakupenda.
anakupenda ama akupendi au pengine anakucheat pale nje. Mimi nawaambia hawa dada zangu wanaona nawadanganya hapo, naona wanaume ndo wanadanganya tu.
Haya, tukutane hapo siku ya Ijumaa, ama hii tutaiweka lini?
Haya,
Eh?
tutane tena Ijumaa.
Tukutane tena Ijumaa.
Ndani ya Kitoweo episode 6.
Mhm.
Next Friday saa 11, kila saa 11 tutakuwa tunawabwagia pale Kitoweo.
Mhm.
Eh? Utuambie wewe mtazamaji wetu, unajuaje kama mwanamume wako anakupenda ama mwanamke wako anakupenda, ama utajuaje mwanamke wako hakupendi ama mwanamke wako ama mwanamume wako hakupendi? Mimi nitabakia kwa wako Brenda Neema.
Nami nite Moses Muye. Usisahau kusubscribe pale kwa YouTube yetu channel ya Radio Kaya, ili upate uhondo kamili na zaidi.
Eh, Mimi naitwa Riadha Matano.
Kwa heri.
Bye.